Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zote zetu. E bana, unaambiwa kwamba siku zote thamani ya kitu ama thamani ya mtu basi huonekana pale ambapo kitu chenyewe kitaweza kuondoka ama mtu mwenyewe ataweza kuondoka. Na hapa ndipo ambapo machozi mengi sana yamekuwa yakimwandama, lakini pia majonzi mengi sana yamekuwa yakimwandama Diamond Platnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanaojuta sana kumpoteza Tanasha Donna Oketch. E bwana, kama hilo lilikuwa haulijui basi hilo sasa leo ndo nakupasha na ndo nakwambia situation iko hivyo hapo, kwa sababu tunajua kabisa siku zote Tanasha Donna Oketch ni mwanamke bora sana, ambapo Diamond Platnumz mwenyewe analijua hilo kwamba Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la demu, bonge moja la mwanamke ambaye ni mzuri sana kwake na hajawahi kutokea, kusema za ukweli, kwa sababu si kwamba nipo hapa kwa sababu ya kumtetea TD, lakini tu lazima ujue kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuishi na Diamond Platnumz, lakini pia lazima utambue kwamba ni jinsi gani ambapo baby mamas wengine wa Diamond Platnumz waliweza kuishi na Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utaweza kugundua ama utaweza kunielewa kitu gani ambacho nitakuwa ninakisema. So bwana, hata kama ungekuwa ni wewe hapo, lazima tu ungeweza kujutia, kwa sababu kitendo cha kupoteza kitu cha thamani ni kitu ambacho kwa kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kukubali na kila mmoja asingeweza kuelewa kitu ambacho kusema za ukweli kingeweza kuhappen, kwa sababu Diamond Platnumz asingeweza kuamini na alikuwa anamchukulia poa sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu tu alikuwa katika mikono yake, lakini this time sasa Tanasha Donna Oketch tayari kashaondoka katika mikono yake, anaona ule uthamani, anaona ule umuhimu wa Tanasha Donna Oketch na amekuwa akijutia sana na amekuwa kusema za ukweli akijisikia vibaya sana kutokana na ile situation ama kutokana na vile ambavyo alikuwa anampenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa lit sana, lakini pia wakiwa humble, lakini pia wakifanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha kwamba hawategemei mtu yoyote na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anakuwa bora kuliko mtu ambaye amekuwa akideti naye, na hilo ndilo ambalo limekuwa likimuumiza sana kichwa pia Diamond. So jamani bana, kusema za ukweli, kama wewe utakuwa ukimpenda sana Diamond Platnumz, kama wewe utakuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, lazima tukubaliane tu kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch kuterminate ni kama amepoteza, kwa sababu tunaweza kuona ni muda gani sasa mpaka sasa hivi ambapo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuterminate, ndio ambapo utaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna anacho, na Tanasha Donna Oketch hajawahi kurudi nyuma katika maamuzi yake, lakini pia katika harakati zake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini sana juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akiamini sana support kwa watu, lakini pia amekuwa akiamini sana Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu. So Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akimlilia sana na kuona kabisa hapa kuna kitu amekipoteza kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, kama itaweza kuwa kweli juu ya Diamond Platnumz kutaka kumwoa Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli kitu hicho hapo hakuna mtu yote ambaye ataweza kupinga, kwa sababu kila mmoja amekuwa akisubiria kitu hicho hapo kwa muda mrefu, na kila mmoja amekuwa akiamini kama kweli kinaweza kuhappen, kwa sababu kama wengine wameweza kufanya hivyo, kwa nini Diamond Platnumz yeye ashindwe? Kwa sababu ana kila sababu ya yeye kuweza kuoa, ana kila sababu ya yeye kuweza kufanya chochote kile ambacho kusema za ukweli kitaweza Kuunganisha familia ama kitaweza kuunganisha kila kitu ambacho kitakuwa bora kati yake yeye na familia yake. So Diamond Platnumz ana haki yoyote ya kuongea kila kitu kuhusiana na ndoa yake, lakini pia ana uwezo wa kuchagua yoyote na akamconvince na vile vile akakubali. So kitu hicho hapo Diamond anachokifanya ni kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wamekuwa wakikusubiria muda mrefu, lakini kama atafanya soon as possible basi kitakuwa bora zaidi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda na akitaka kusikia juu ndoa yake yeye na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kama tunavyoona kabisa ni kama vile Zuchu ndio kweli, hata kama atakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini watakuwa na mahusiano ya chini chini, na ni kama vile familia ya Diamond Platnumz haitaki kufanyaje, tunaweza kusema kuaccept ama kukubaliana na mahusiano yale ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anaonekana kabisa kuto kutaka kabisa mahusiano yale pale, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa wale watakuwa wameunganishwa na job ambayo ni kazi, ambapo Zuchu yupo katika lebo ya WCB. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu, na mama Diamond Platnumz anaonekana kabisa kutotaka na wala kutoridhika kabisa kwa Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, ambapo kitu hicho hapo bana ni kitu cha kikubwa sana ambacho kusema za ukweli mtu yote asingeweza kuamini. So Tanasha Donna Oketch unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akipambana, lakini pia amekuwa akionyesha ile chachu ya kutaka kupata mafanikio kwa way yoyote ile, ila kwa kuhakikisha kwa kabisa anafata zile nguzo na wala hatumii negative side kama ushirikina, kama vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini ama wanakubali kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza tu kufika juu bila juhudi, lakini pia hakuna mtu ambaye angeweza kuwa chini tu. Mwenyezi Mungu akiamua uwe basi utakuwa tu kwa wewe yoyote ile, hata kama angekuwa hawataki, hata kama angekuwa akitukana, hata kama angekuwa wakitaka nini, lakini Mungu kashaamua kumnyanyua Tanasha Donna Oketch na lazima atafika tu pale ambapo yeye anataka kufika, kwa sababu juhudi anazo, lakini pia kazi anazozifanya zinaonekana kabisa dhahiri. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukusanukia kutokana na Tanasha Donna Oketch, lakini na vitu ambavyo vimeweza kuhappen? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.